Kunja izungushe, ipe nguvu kwa hasira kidogo. People! Ayantu amaka. Baba zangu na mama zangu mliopo hapa, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Asalamu alaikum. Waheshimiwa viongozi wetu, kiongozwa na katibu wetu wa kanda, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mkoa, viongozi wetu wa Sumbawanga mjini, viongozi wetu wa Nkasi pamoja na Kwela, viongozi mkiongozwa na wazee wetu ambao tunasema ni hazina, hekima na busara ya chama chetu, waheshimiwa sana wananchi wenzangu, naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru kwa kutenga muda wenu mje hapa tuzungumze, tusalimiane, tubadilishane mawazo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda tulionao, kwanza niwashukuru kwa kuniita mahali hapa. Nafikiri wananchi wote wanajua bunge linaendelea, lakini kwa maslahi mapana ya mkoa imenibidi niwe hapa leo. Nitazungumza mambo machache kwa sababu ya muda, lakini Rukwa ni ya kwetu, tutaendelea kuzungumza na kubadilishana mawazo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaanza na jambo la kwanza kwamba ukitazama Rukwa na maisha tulionayo na maendeleo tulionayo hayaendani na rasilimali tulizonazo. Hii si kwamba kwa sababu Mwenyezi Mungu hatupendi, ni kwa sababu changamoto ni mfumo wa watu waliopo madarakani, na hata iweje hawezi kubadilisha maisha tulionayo. Ndugu zangu wana Rukwa na wana Sumbawanga mjini, ukianza kwenye rasilimali pekee zilizopo chini ya ardhi na rasilimali zilizopo juu ya ardhi, hahitaji malaika Gabrieli kuja kubadilisha maisha yetu, ila inahitaji mfumo ambao viongozi wote watatokana na maamuzi ya wananchi wenyewe. Leo ukianzia wenye viti wa serikali ni viti maalum. Nazungumzia viti maalum, sio viti maalum vilivyowekwa na katiba. Unaposema mtu alipita bila kupingwa, huyo ni special seat. Ukienda kwa madiwani halikadhalika walipewa sadaka. Utaenda mpaka huko juu. Naomba niseme wana Sumbawanga wote mnajua 2015 mpaka 20 uchaguzi tuliofanya 2014, baada ya kupata wenye viti waliotokana na wananchi waliwajibika kwa wananchi. Leo haya mnayoona maovu yanafika mpaka bungeni ni kwa sababu kuanzia chini hakuna mfumo uliowekwa na wananchi. Hawawezi kukaa na wananchi kujadili mambo yanayohusu wananchi kabla ya kwenda kwenye baraza la madiwani. Ndugu zangu, lazima wote tukae tutafakari. Ukicheka na nyani utavuna nini? Utavuna nini? Kwa sababu hawana cha kujitetea. Ukitazama wenye viti wote ni chama gani? Madiwani chama gani? Na bunge chama gani? Waziri mkuu chama gani? Na rais chama gani? Kwa hiyo safari hii CCM hawana cha kujitetea kwa sababu wameshindwa wenyewe. Pamoja na kuchukua viti maalumu, lakini hatujaona mabadiliko. Kwa hiyo wale viti maalumu wenye viti, kiburi chao mwisho wao ni mwaka huu. Mwakani tunajipanga na kitu kingine. Na katibu wa kanda tukuombe, sisi Rukwa tumesema vyovyote vile wakatae katiba wakubali, watalazimishwa, lazima tutashiriki uchaguzi 2024.